Shout out kwako my brother from another mother.
Comment, hakuna changamoto. Na wewe vipi?
Tumerudi kotini. In the house.
E bana, ni ngumu sana kuamini au ni ngumu basi kuweza kugundua kwamba huyo ni moja kati ya influencer kwa hivi sasa wanaitwa kwa jina hilo, yani ni huyo anamuita Mwijaku. Mwijaku ni moja kati ya mtu ambaye amejaribu kufuatilia na kutaka kujua kwamba ni wengi kwamba wangeweza basi kuchukua ugomvi wa kwake Harmonize pamoja na Kajala pamoja na Paula basi, lakini Marioo kwake yeye imekuwa tofauti kidogo, na amemsifia na kumwambia kwamba ni vema zaidi Marioo huwaga anunuagi ugomvi, ye ugomvi ameuacha huko huko na anaendelea na kazi. Harmonize alipokanusha na kusema kwamba kwa hivi sasa hatuna ugomvi, we vipi? Kwa namna moja au nyingine. Sasa hapo ndipo Mwijaku alipokuja tena kutamka neno lingine kwamba tumesharudi kundini in the house. Maana yake ni nini? Kwamba Harmonize amesharudiana na Kajala. Ni maneno machache ambayo Mwijaku ameongea, lakini unaweza kupata picha yake mbeleni kidogo, kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye yupo karibu na mastaa kwa nafasi kubwa sana na ni mropokaji mzuri sana, ila muda unavyozidi kwenda kuna mengi ambayo tutajifunza. Ni muda sahihi wa kwake Harmonize na Marioo kuachia ngoma, lakini pia ni muda sahihi wa kwake Harmonize kupromote ngoma zote ambazo ameshirikishwa na zimeachiwa katika siku moja. Harmonize mpaka kwa hivi sasa hajaonyesha ukaribu kati ya ngoma yake pamoja na Conscience, ambayo ngoma hiyo mpaka kwa hivi sasa katika mtandao wa YouTube yani imedorora. Kwa kifupi ni kwamba haikuwahi kuzaniwa kwamba ngoma hiyo itakuwa na wasikilizaji wachache kiasi hicho. Humo ndani kuna mastaa tofauti tofauti na ngoma imepigwa katika melody tofauti tofauti, lakini pia hata producer aliyeproduce ngoma hiyo basi ameproduce katika kiwango cha hali ya juu. Basi bwana, mimi sijajua kwamba kuna nini ambacho kimetokea mpaka kwa hivi sasa Harmonize hajaonyesha ukaribu katika ngoma hiyo, hajaposti katika mtandao wake wa Instagram wala hajaposti wala kushare katika mtandao wa YouTube. Mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.